Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha ameweza kutoboa siri kwamba yeye ndiye aliyeachana na Diamond na sio Diamond aliyeachana na wewe na yeye, kwa sababu kuna wengine wanajiuliza kwamba kuna namna moja ama nyingine kwamba hivi ni kweli, hivi ni nani kati ya Tanasha pamoja na Diamond? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Simba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba pengine labda aliachana na alimwacha Tanasha. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye ameweza kushuka na kutuambia ukweli na kusema kwamba yeye amesema I broke up with you before you broke up with me. Kwamba yani Diamond inabidi afahamu tu kwamba Tanasha aliachana naye kabla yeye hajaachana naye. Unajua kitu kingine ni kwamba unaweza unaishi na mtu na pengine kuna mambo mengine ambayo yanaendelea usijue. Kwa hiyo yeye amezungumza kwamba Diamond alikuwa ashaachana naye muda mrefu sana. Sasa basi, na unajua kutokana na mazingira aliyopo Tanasha na kutokana na mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine ameweza kustruggle kuweza kuhakikisha kabisa kwamba vitu vingine kwa mfano maisha yake yeye mwenyewe binafsi, familia yake inakaa vizuri. Ni kwamba kwa matukio ambayo yalikuwa yametokea, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wengine wamekuwa hawakijiuliza kwamba jinsi gani ambavyo Tanasha pamoja na Diamond, wengine wanajiuliza kwamba imekuwa vipi, na kwa hiyo yeye mwenyewe ameweza kutuambia hivyo. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akaandika love I know nice okay keep fooling us. Akisema how do you mean, unamaanisha nini? Akisema you sure, si uliachwa tu pa tukiona, toa ubwaki hapa, hata hauiti rada kuwa hii ni lyrics. Au sio? Sasa ni kitu kizuri kwa namna moja ama nyingine watu kuenjoy, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana ni kama Tanasha pengine aliachwa, au sio? Na kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha waliweza kufanya vitu vingi sana vizuri na waliweza kupendana na kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba Tanasha ameonekana kutoboa siri kwamba yeye ndiye aliyemwacha Diamond. Unajua Diamond aliweza kutoboa siri na kusema kwamba alitamani siku moja aweze kumuoa Tanasha kwa 100%. Yaani Tanasha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kwenye target 100%, na wengine pengine alikuwa bado hajapanga kuwaoa. Hakuna siku moja ambayo alisha kusema kwamba yupo tayari kumuoa Zari. Hapana, yeye alisema kwamba alikuwa tayari kumuoa Tanasha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa jinsi ambavyo watu walikuwa hawajui ni kwamba mipango ya harusi ilikuwa iko vizuri kabisa, na hata ndugu walikuwa wamejiandaa kabisa kuweza kumuoa Tanasha. Lakini sasa yeye Diamond ni kwamba mitazamo yake yeye pamoja na Tanasha ilikuwa ni tofauti, kwamba kila mtu alikuwa na mipango yake mwenyewe. Na ukiangalia vizuri ni kwamba Tanasha yeye mwenyewe binafsi ni kama aliamua kuweza kuzungumzia kwamba yeye ameachana na Diamond, na alipofika Kenya akaamua kuonyesha kwamba yupo katika maisha mengine na wala hajajiengage tena katika familia ya Diamond. Na hata alivyoitwa tena kwa mara nyingine, tunaona aliweza kumpeleka pale Element na waliweza kufanya party na waliweza kufanya event ambayo kwa namna moja ama nyingine iliwaonyesha kwamba walikuwa pamoja, pengine wana mahusiano. Na baada ya hapo tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwenye ile party Tanasha aliweza kujiachia na alitaka hata kumkiss Diamond, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ilishindikana. Ilishindikana kwa sababu Diamond alikataa, hakutaka kabisa kuonyesha love in front of our audience. Lakini baada ya hapo tukaona aliweza kwenda kwenye redio na kusema kwamba kuwa yuko single. Sasa kwa namna moja ama nyingine Ni kwamba aliweza kusema kwamba yeye yuko single, na kwa sababu hiyo basi ni kwamba hana mtu na wala hana mpenzi, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakizungumzia kwa nini Diamond yuko single. Diamond alisema yuko single kwa sababu aliona mapenzi yanamfanya asifanye kazi. Tunaona sasa hivi anafanya vizuri, EP yake inatoka na kiki yake pamoja na Zuchu inafika mbali. Lakini sasa nyuma ya pazia ni kwamba baada ya kuachana na Tanasha aliona bora atulie na kuweza kufocus na kazi. Na pia hata Tanasha baada ya kuachana na Diamond naye pia alisema kwamba yupo busy na anafocus na kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinamsaidia kupata kipato. Kwa mfano tunaona last year mwezi wa 12 alijitahidi sana, alienda Taveta, alienda sehemu tofauti pale Kenya, Nairobi, akaenda kufanya show na zile show ziliweza kumuingizia kipato kwa namna moja ama nyingine aliweza kuingiza pesa, aliweza kuingiza pesa kupitia show ambazo aliweza kuzifanya, na show hizo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tunaona ni show ambazo zilikuwa za pesa ndefu. Kwa hiyo kwa namna moja au kimsingi ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kutuambia kwamba yeye ndiye aliyeachana na Diamond kabla Diamond hajamwacha yeye. Kwa maana yake kwamba pengine watu kuwa na maswali kwamba Diamond ndiye aliyemwacha Tanasha. Wengine wanakuwa wanabishana sana katika mitandao ya kijamii na wanaambizana mambo fulani, lakini kwa namna moja ama nyingine ameweza kutoboa hiyo siri. Kwa hiyo Zuchu tunaona amepewa sana warning, amepewa sana warning kuwa awe makini sana, kwa sababu tunaona kuna wanawake wazuri ambao walikuwepo pale. Kwa mfano ukiangalia Zari, ukiangalia Hamisa Mobetto, Tanasha, waliweza kufanya vitu vizuri tu, lakini kwa namna moja ama nyingine waliachwa, na waliachwa kwa sababu Diamond ana kawaida ya kuacha wanawake. Na wengine wanasema kwamba pengine Mama Dangote huwa hawapendi na hawapendi nani wakwe zake kwa sababu kimsingi inasemekana kwamba wengine wanafuata umaarufu pamoja na pesa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha ameweza kusema kwamba yeye ndiye alimwacha Diamond, na Diamond kwa namna nyingine ni kwamba ameweza kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wewe kama shabiki unalizungumziaje swala la Tanasha kusema kwamba yeye mwenyewe ndiye aliachana na Diamond na Diamond aliachwa kabla ya Tanasha kumwacha. Maana yake kwamba aliweza, yani anasema kwamba nilimwacha Diamond kabla Diamond hajaniacha. Ndio maana tafsiri ya neno kwamba I broke up with you before you break up with me, kwamba he break up with him before he break up with her. So drop your comment, lakini pia subscribe, share, like na comment.